Asante. Mimi ni Lugendo Mazambi, Mtumba wa Mwenga Lwindi. Lwindi alitaka kusema hivi, baba, tusisemeane uongo. Wakati unasema uko na sapoti hawa wazalendo na wanakufa na walia, hakuna hata msaada mmoja wa serikali, unasema uongo. Samahani kwa kusema hivi, tuko tunalia watoto wetu wanakufa kwa ajili ya kulia nchi yetu bila kupata unga wala sabuni wala maji. Samahani kwa kusema hivi. Leo mimi nilikuwa na swali mbili au tatu.
Pombe.
Asante kama nimekunywa pombe, lakini nasema maneno mazuri. Mbona unakubali kwamba wewe ni wa kulipwa? Samahani.
Ndio mama. Bwana Nyalwindi. Bwana Nyalwindi. Bwana Nyalwindi. Mu mikutano kama hii faut kuyua kupeze mamo. Kwetu wanasemaka hivi. Wakati mko mnawinda ndege, kama hakuna umoja mwanasimama kumulima, hamwezi kuikamatisha. Wasikia? Importance haiko sio kupana franga tu. Tuko mkomba na tunatoka mbali. Bwana pale wadugu. Tuko mkomba na tunatoka mbali. Batu benye banakingia inchi ni Babembe, Bafuliru, Banyindu, Batembo zaidi zaidi. Sasa umoja wetu wa Mtembo banamkabidhi hiyo mzigo ya kuorganize vibaya. Iko vibaya. Yeye Nyalwindi angependa wapatie Mnyarwanda. Eske Nyalwindi anayua kusudi tuitikiwe batuitikie hiyo proposition. Inayo tulitoka jasho. Akakoboka nyene. Madame basi ulisema maliza. Mpatie micro.
Ndugu Arsene Viva! Arsene Viva! Arsene Viva! Ndio mimi ni mwe ya remerciement kwa honorable wetu. Kwa majina naitwa Eto Kapera Esashi.
Ah oui.
Vraiment nashukuru sana kuona honorable anafika hapa kwetu. Tangia Arsene ilianzaka mu 2016. Mais leo ndio tunaona honorable anafika kwa kwetu. Vraiment tunashukuru sana Arsene Viva! Arsene Viva! Arsene Viva! Ni Eto Kapera ndio naongea. Merci sana honorable kufika kwetu na Mungu akubariki. Asante.
Au fait c'est ma fille hein. Ulingine ulizwa mupe ya mwisho. Mpatie wa mwisho. Pardon.
Wazalendo oye! Wazalendo oye! Merci son excellence. Mimi najulikana kwa jina la Filemon Rafael. Mimi kwetu ni kuo Plateau ndo kwenye natoka. Mimi niko mzalendo wa kweli kweli. Niko mu groupe ya Bishatu Bishambu Kestovasio Ngoma Nzito. Mimi ni mmoja kati ya wale wanajeshi wanapigania huko Minembwe huko milimani. Mimi niko sekta wa Ngoma Mzito. Hapa nitauliza swali mbili papa, paske nilisikia uliongea mengi yenyewe nilifurahisha. Unasema kama sisi wazalendo tuko huru kutembea na masilaha zetu chini kwa barabara, serikali inajua hivyo. Swali yangu litauliza ya kwanza, sababu gani tunaingia Minembwe? Wakati tunaingia Minembwe tunampiga ule adui mtusi mwenyewe yuko soutenir na M23.
Wakati unasema uko na sapoti hawa wazalendo na wanakufa na walia, hakuna hata msaada mmoja wa serikali, unasema uongo. Samahani kwa kusema hivi, tuko tunalia watoto wetu wanakufa kwa ajili ya kulia nchi yetu bila kupata unga wala sabuni Wala maji. Samahani kwa kusema hivi. Leo mimi nilikuwa na swali mbili au tatu.
Pombe.
Asante kama nimekunywa pombe, lakini nasema maneno mazuri. Mbona unakubali kwamba wewe ni wa kulipwa? Samahani.
Ndio mama. Bwana Nyalwindi. Bwana Nyalwindi. Bwana Nyalwindi. Mu mikutano kama hii faut kuyua kupeze mamo. Kwetu wanasemaka hivi. Wakati mko mnawinda ndege, kama hakuna umoja mwanasimama kumulima, hamwezi kuikamatisha. Wasikia? Importance haiko sio kupana franga tu. Tuko mkomba na tunatoka mbali. Bwana fuata wadugu. Tuko mkomba na tunatoka mbali. Batu benye banakingia inchi ni Babembe, Bafuliru, Banyindu, Batembo, zaidi zaidi. Sasa umoja wetu wa Mtembo banamkabidhi hiyo mzigo ya kuorganize vibaya. Iko vibaya. Yeye Nyalwindi angependa wapatie Mnyarwanda. Eske Nyalwindi anayua kusudi tuitikiwe batuitikie hiyo proposition. Inayo tulitoka jasho. Akakoboka nyene. Madame basi ulisema maliza. Mpatie micro.
Ndugu Arsene Viva! Arsene Viva! Arsene Viva! Ndio mimi ni mwe ya remerciement kwa honorable wetu. Kwa majina naitwa Eto Kapera Esashi.
Ah oui.
Vraiment nashukuru sana kuona honorable anafika hapa kwetu. Tangia Arsene ilianzaka mu 2016, mais leo ndio tunaona honorable anafika kwa kwetu. Vraiment tunashukuru sana Arsene Viva! Arsene Viva! Arsene Viva! Ni Eto Kapera ndio naongea. Merci sana honorable kufika kwetu na Mungu akubariki. Asante.
En fait, c'est ma fille, hein. Ulingine ulizwa mupe ya mwisho. Mpatie wa mwisho. Pardon.
Wazalendo oye! Wazalendo oye! Merci son excellence. Mimi najulikana kwa jina la Filemon Raphael. Mimi kwetu ni kuo Plateau ndo kwenye natoka. Mimi niko mzalendo wa kweli kweli, niko groupe ya Bishaki Bishambu Kestovasio Ngoma Nzito. Mimi ni mmoja kati ya wale wanajeshi wanapigania huko Minembwe, huko milimani. Mimi niko sekta wa Ngoma Mzito. Hapa nitauliza swali mbili papa, paske nilisikia uliongea mengi yengine nilifurahisha. Mnasema kama sisi wazalendo tuko huru kutembea na masilaha zetu chini kwa barabara, inajua hivyo. Swali yangu litauliza ya kwanza, sababu gani tunaingia Minembwe? Wakati tunaingia Minembwe tunampiga ule adui mtusi mwenyewe yuko soutenir na M23 anachangana pale Minembwe. Wakati tunamupiga, serikali yetu tena inaturudisha nyuma. Mnaambia kama.
Ya kufanya ka tournée kusudi nipate hii idée juu ya bazalendo wenyewe tunaita ba mai mai. Ile wakati ilikuwa mwezi wa 11 mu 2020 njo wakati nilikutanaka Tommy Tambwe iko anazunguruka mwa hii vilima, ase president alimutuma akuye ku recenser ba mai mai. Wakati nilirudia nikaenda kupana rapport, mais nikamwambia president hivi: "President, nilikutana bwana mmoja que je connais très bien, ni wa kwetu Uvira, qui s'appelle Tommy Tambwe, ipare kwa anazunguruka muvilima kuidentifier ba mai mai, na anasema wewe ndio ulimtuma, mais ujue kama Alikuwa vice gouverneur wa RCD na alikuwa ma négociation ya M23 Kampala. Mais 2, 3 mois après, kabla kusikia ordonnance yeye ndio bananome. Mais nimwambia président, unazala mtoto wa kufa. Parce que ule bwana ba mai mai habawezi kumuitika. Nawaza mlifuata hivi vitu vya PDRC kama PDRC. Si mlivifuata? Mlivifuata, vilikuwa vitu moja vile vya bure bure. Na hiyo wakati nimwambia president, kama Banyarwanda habayatia bunduki chini, hakuna mai mai anaweza tia bunduki chini. Hakuna. Na kabla wale watu habayatia bunduki chini, hatuwezi tosha baya kutumba huku. Kama ni kubaresponsabiliser, batabakiaka hapa kwa kukingia inchi. Na kusasa Banyarwanda bangali kule, kisha sie wale tunakamata baya kutumba se baende Kinshasa, ile ni bongo. Haiwezi wezekana. Tunajua nini biko wanafanya mwa ile pori. Tunajua sababu gani biko mwa ile pori. Ndio pengine wanaweza kufanya vile, mie hapana. Banakufa njala. Ona biko sawa vile ba iko sawa vile ba révolté. Parce que habana hata relation moya na serikali. Njoo hii sasa tulikuwa tunatafuta. Iko sawa vile tunaipata. Njoo wakati tutasema seno baanze pokea, parce que mwaliuliza seno batakuwa wanapokea mshahara wao ni gani? Bitapangwa. Mais tu exploiter kwanza hii Tshisekedi pour une fois. Batu walikuwa wanakamatiwa kama ni maforce négative, pour une fois anasinye karatasi ya kubareconnaître. Na ndio mimi nasema basoda benye biko hapa ba SD kama ni ba polisi be balikuwa nyanyasa bale batu, kama habaachi na walombe huruma bale batu ndio batabagomboa, bale bataenda kasi tunawaweka. Paske hapa Uvira simulisikia kuko bagumino balikuyaka banakuya kupigana, kisha banakuya sasa banajirendre general anabafungula, kisha banaenda kuua tena karibu 40 militaire. Si mlifuata vile? Ule alishaenda. Huyo alishaenda. Tuko natosha kimbaga kimoya kimoya. Kimoya kimoya. Ce qui est vrai aussi, mama unasema kila député mwanapita hapa ni mzalendo. Anapita hapa ni mzalendo. Bazalendo wanajulikana. Wabongo pia anajulikana. Hamkuonaga question moya baliposer mu parlement Nzangi Muhindo anafere inviter Ruberwa juu ya Minembwe. Si mlifuataga? Kuko député Uvira alisemaka. Kuko Fizi alisemaka. Hey. Nilicho moya tawaongezea ya pili. Pardon? Wewe wa mwisho leo.
Asante. Mimi ni Lugendo Mazambi, Mtumba wa Mwenga Lwindi. Lwindi alitaka kusema hivi, baba, tusisemeane uongo. Wakati unasema uko na sapoti hawa wazalendo na wanakufa na walia, hakuna hata msaada mmoja wa serikali, unasema uongo. Samahani kwa kusema hivi, tuko tunalia watoto wetu wanakufa kwa ajili ya kulia nchi yetu bila kupata unga wala sabuni wala maji. Samahani kwa kusema hivi, leo mimi nilikuwa na swali mbili au tatu.
Pombe.
Asante kama nimekunywa pombe, lakini nasema maneno mazuri. Mbona unakubali kwamba wewe ni wa kulipwa? Samahani.
Ndio mama. Bwana Nyalwindi. Bwana Nyalwindi. Bwana Nyalwindi. Mu mikutano kama hii faut kuyua kupeze mamo. Kwetu wanasemaka hivi. Wakati.
Wakati mko mnawinda ndege, kama hakuna umoja mwanasimama kumulima, hamwezi kuikamatisha. Wasikia? Importance haiko sio kupana franga tu. Tuko mkomba na tunatoka mbali. Bwana pale wadugu. Tuko mkomba na tunatoka mbali. Batu benye banakingia inchi ni Babembe, Bafuliru, Banyindu, Batembo, zaidi zaidi. Sasa umoja wetu wa Mtembo banamkabidhi hiyo mzigo ya kuorganize vibaya. Iko vibaya. Yeye Nyarwindi angependa wapatie Mnyarwanda. Eske Nyarwindi anayua kusudi tuitikiwe batuitikie hiyo proposition. Inayo tulitoka jasho. Akakoboka nyene. Madame basi ulisema mpatie micro.
Ndugu Arsene Viva! Arsene Viva! Arsene Viva! Ndio mimi mwe ya remerciement kwa honorable wetu. Kwa majina naitwa Eto Kapera Esashi.
Ah oui.
Vraiment nashukuru sana kuona honorable anafika hapa kwetu. Tangia Arsene ilianzaka mu 2016, mais leo ndio tunaona honorable anafika kwa kwetu. Vraiment tunashukuru sana Arsene Viva! Arsene Viva! Arsene Viva! Ni Eto Kapera ndio naongea. Merci sana honorable kufika kwetu na Mungu akubariki. Asante.
Au fait c'est ma fille hein. Ulingine ulizwa mupe ya mwisho. Mpatie wa mwisho. Pardon.
Wazalendo oye! Wazalendo oye! Merci son excellence. Mimi najulikana kwa jina la Filemon Raphael. Mimi kwetu ni kuo Plateau ndo kwenye natoka. Mimi niko mzalendo wa kweli kweli. Niko mu groupe ya Bishatu Bishambu Kestovasio Ngoma Nzito. Mimi ni mmoja kati ya wale wanajeshi wanapigania huko Minembwe huko milimani. Mimi niko sekta wa Ngoma Mzito. Hapa nitauliza swali mbili papa, paske nilisikia uliongea mengi yenyewe nilifurahisha. Unasema kama sisi wazalendo tuko huru kutembea na masilaha zetu chini kwa barabara. Serikali inajua hivyo. Swali yangu litauliza ya kwanza. Sababu gani tunaingia Minembwe? Wakati tunaingia Minembwe tunampiga ule adui mtusi mwenyewe yuko soutenir na M23 anachangana pale Minembwe. Wakati tunamupiga, serikali yetu tena inaturudisha nyuma. Mnaambia kama serikali inatujua. Sasa wakati tunaingia Minembwe tukiwapiga wale maadui zetu wale watusi, serikali wa ndugu zetu tena wanaanza tupiga mabombe kuturudisha nyuma. Ni sababu gani? Na sisi tuko koni deja ke tuko jeshi la wazalendo. Swali langu la pili, niko na swali pili. Swali langu la pili, sisi kama mimi hapa, mimi waliisha uwa bibi yangu, walituua, wanatutesa wale Wanyarwanda kila siku watusi. Sasa sisi tunapigana muda wa siku mingi, miaka 6 hii mwizi masiku hivi makina kamatana hapa, risasi busubuhi magharibi siku. Jamaa zetu zinateseka, wasoda wengi wanakufa kule, wagaso kwetu wote wanakufa kule. Mwisho tusaidia kitu gani huko milimani ya kuo plateau? Hata msaada moya hatujaiona kusaidiwa, hata bunga, hakusaidiwa hata chumvi wapote wala mahema. Lakini tunakuta Wanyarwanda mashirika zote zinaingia Minembwe kuwakulisha, kuwapatishia mikopo, franga za mikopo, kuwatuza sawa vile watu wa serikali. Okay, wanakuja kututravi yetu, wanakuja kutuumiza. Ndio swali zangu mbili pale.
Okay, asante. Nisema hiyo ndio ulizo ya mwisho. Nitakwambia hivi. Nilishabisema ku batu bananifuataka kuma television. Nishabisema kama iangalie vizuri. Minembwe inakuwa sa vile capitale d'un pays imaginaire. Est-ce que mnanifuata? Inakuwa capitale ya batu bamoya hivi Un pays imaginaire. J'ai déjà dit à la télévision plusieurs fois. Iko kama vile Mumali. Mumali kuko fasi mwa banaita Kidal. Ko kabila mwa banaita Batuareg. Hapa juzi juzi ndio balibabomola pale. Mais balikuwa irendre comme un état indépendant. Sa nchi hapa. Ndio Minembwe ile. Najua avec détail Général André anafanyaka Minembwe. D'abord personnellement mimi najua yule général. Na mimi najua bi anafanyaka Minembwe. Anashinda yuko anacheza makanisa na Banyarwanda. Mais tunafuatilia nyayo yake. Itakuwa Kimbaga, tutatuma quelque part. Najua byenye naongeaga na jeshi na wakubwa wa jeshi Kinshasa. Na mimi nawaambiaga mweye siku mwa mtalamkaka mnataka kusikia sema no capitale ingine inakuwa quelque part. Parce que dernièrement balikuwa balisha créer compagnie ya aviation. Si kama mlifuataga, balikuwa créer kama Air Minembwe je crois. Ilishaanza.
Ishaanza Goma.
Mimi ndio nilisimamishaka. Pia na nikamwambia na premier ministre na ministre wa défense na président, mkifungula hii compagnie Air Minembwe, byenye mtarécolter mtabikamata na mikono miwili. Parce que baadui wote watakuwa wanaingia na adui wanatoka wapi? Tia kujiretrouver que Rwanda yote ilishahamia Minembwe. Haba basaidiaki bana babombarde. Ile vita mlikuwa mnafanya mpaka saa hii ilikuwa vita moya informel. Mnanipata? Ilikuwa vita moja informel. Hivi sasa mtapata macarte ya ba réserviste, munavala, munafanya hivi, ndio batabambia sasa rôle yenu ni gani. Tunaba encourager. Si wote tunakuwa tunafurahi kusikia seno mlibarudisha, balifanya hivi, mais batoto balikufa, mais nabo balikufa amo. Mais ilikuwa informel. C'est-à-dire c'est une guerre non autorisée. Haikuwa autorisée. Maintenant huyu général Padiri sasa yeye ndio balipatia ma instruction, voilà itakuwa hivi hivi hivi, grade zao zitakuwa hivi, kwenye huko vita tutakuwa na batuma basi hivyo baba former. Mpate formation kidogo. Après ndio mtasafisha mwingine. Nakwambia projet ni ya kucréer jeshi la kesho. Ndio projet. L'armée de demain itakuwa nyinyi. Na hapana bazee ba ma 50 ans. Ni entre 25, 40 ans. Mwisho wana 50 ans, 55 ans, 60 ans. Hautaiwa ukimbia tena, sio unaenda kupigana. Donc il faut babiana ndio baingie mwa ile jeshi, benye biko na masomo kidogo batapewa magrade kubwa. Hata haukusoma mais utakuwa homme de troupe. Utakuwa homme de troupe. Kwa kufikia kwa hii kipindi nabambia ule mama alisema sema kila ba député wanakuwa bazalendo, si ndio tunaiwa nini tunakufa? Si ndio tunaiwa? Ane moment kwa bwana, cette fois-ci nitakunommer fasi fulani. Cette fois-ci nitakunommer fasi fulani. Naenda ku television, naanza tomboka tomboka tomboka. Miezi mbili inapita tena. Kumbe yeye nilisema yeye BITAKWIRA tena, angalia ulienda kusema tena ile vitu. Sasa juu ya kazi ndio nitaacha nchi iende. Tutafanya vile. Sasa no mwe nchi iende nipate kazi. Hapana. Na hatulalaki njala. Na hatuwezi lala njala. Basi ndugu, courage mi. Uliona ule mwenzako naye mwalisema alitoka wapi? Ule mwingine mzalendo mwalikuwa hapa, iko hapa. Alikuwa hapa, alishaenda.
Iko.
Seke misa kwake iliisha zamani. Si ulimuona ule mwaliuliza je wazalendo hapa? Mnaweza pia kuniona pamoja? Angali. Okay. Sasa mtakuya kuniona na huyu mwenzako hapa.
Stima tutaenda kule Katanga.
De bale ba candidat ba député Nationaux na ba provinciaux hapa. Wenda mpresenter après ba candidat. Ba candidat députés nationaux et provinciaux. Biko wapi?
Viva!
Asante viva!
Viva, viva, viva!
Asante, sitakawia. Kwa majina naitwa Saidi Ruhengeka Bernard. Niko candidat député national numéro 172 mu parti ya Arsene. Mu parti ya Arsene ya Mzee Justin Bitakwira Bihona.
Shangilia, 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 shangilia. Shangilia.
Nawaza watu wengi walitusubiri muda mrefu lakini wakatushurutisha tulete Bitakwira Bihonahai hapa, na njoo huyu mnafurahia.
Ndio, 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 ndio.
Kwa sababu ya hiyo, wanamemba wa Arsene mregroupement ya FPI tunawaomba sauti ili tumsindikize asikuwe yeye peke Kinshasa. Asante.
Asante sana. Shangilia, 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 shangilia.
Baraka
Shangilia, shangilia.
Baraka oye! Baraka oye! Mimi naitwa kwa jina la Naluvumbu Kibambala Mwami Wejuki.
Naluvumbu.
Na mimi niko candidat provincial. Numéro yangu ni 235. Hiyo ndio numéro mtanichagulia eko. Asante sana.
Shangilia, shangilia.
Jambo tena.
Jambo sana.
Amjambo mara tena.
Jambo.
Kwa jina naitwa Akeloba Rushoboka. Mimi niko candidat mu parti ya Arsene mu regroupement force politique alliée à l'UDPS.
Okay.
Sasa mnajua mzee huyu ni mzalendo mkubwa, yeye mwenyewe anatutetea Kinshasa. Sisi ni Bitakwira, mtuchague hapa Fizi, tutasema yale yote magumu yenu. Numéro yangu ni 230. Niko candidat député provincial.
Asante sana. Mwalimu wa Wazalendo.
Arsene viva!
Viva!
Arsene viva!
Viva!
Baraka tuko!
Tupo!
Kamulisha choka!
Hapana, mpaka kesho.
Choka!
Mpaka kesho.
Ni Aimable Rukangika, mzalendo wa nyama na damu.
Hatari.
Mwanafunzi wa Excellence Justin Bitakwira Bihonahai.
Okay.
Huyu ndio huyu. Numéro yangu ni 236.
Ndio.
236 ndio numéro ya Aimable.
Shangilia, shangilia, Viva!
Arsene viva!
Okay, yangu nilikuja na kijana mmoja wa hapa Fizi. Yeye ndio chargé de mission wangu, atawasalimia hata dakika 2 au 3. Ni bwana Poli Mtambala.
Ese
Ebalo.
Ese Mbembe.
Ebalo.
Nashukuru sana kwa mkubwa gisi ananiprésente mbele ya wandugu zangu. Kweli mimi ndio chargé de mission ya Excellence hapo Kinshasa, na pia mimi ndio deuxième vice président ya Emo ya Mbondo Kinshasa. Na depuis bali nilikuwa voté Kinshasa, niliambia mkubwa ikiwa unanipenda tufike kwetu, na kuona vision ya mkubwa nayo ni kubwa ya Kongo. Mkubwa akaniambia nitafika kwenu Baraka, na kwa leo namletea mzalendo mkubwa hapa kwetu Baraka. Na nawaomba sana wandugu zangu, mko hapa, ninajua mna wandugu waliokuwa Uvira, haiko sio?
Ndio.
Wanayekuwa na wandugu Uvira, mpandishe mikono juu kwanza, mpandishe mikono juu niwaone. Ninajua mnampenda mzalendo Justin Bitakwira, sio?
Ndio.
Anampenda apandishe mikono juu. Basi ninawaomba hivi, niombi, naomba muite waliokuwa Uvira, Walembe, Wabwari, Wanyindu, Watembo, nyinyi wote Wafuliru, muambie ndugu zenu mumuvote Bitakwira Bihonahai, ni mzalendo anakamilika, au sio?
Asante.
Mpige vigelegele.
Asante.
Nasema pia aksanti, asante sana.
Vigelegele kwa president wa Moya Mbondo, vigelegele, vigelegele.
Okay. Basi aksanti, tunakimbilia Katanga na Sebele, kisha tutarudi kulala hapa. Aksanti.